Alipokufa msalabani na Yesu alipofufuka akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ilipaswa yale yaliyonenwa katika Torati na katika manabii na katika Zaburi yatimizwe. Yesu akawafungua wanafunzi wake wayaelewe na maandiko, wakaweza kuelewa kuwa Yesu ndiye aliyenenwa katika manabii, ndiye aliyenenwa katika Torati, ndiye aliyenenwa katika Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alikuja kwetu, ama Mungu alimleta Yesu kwetu ili sisi tuweze kumwamini Yesu. Sasa Roho Mtakatifu anaitwa pia msaidizi. Je, sasa tunatakiwa kujiuliza, Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia katika mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anafundisha, alipokuwa anamwambia mtu mmoja Nikodemu, akamwambia ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana hiyo, sasa kwa sababu hiyo, au kwa maana hiyo, kwa maana hiyo Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimleta Yesu kwetu kwa sababu tunajua Yesu amerithi jina la Yesu kutoka kwa Mungu ili aje kwetu awe ndiye mkombozi wetu na dhambi zetu. Sasa Mungu alimleta kwetu ili sisi tumwamini, ili sisi tumwamini. Sasa wako waliomwamini na wako ambao hawakumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunachokitafuta, tunachopambana nacho sasa hivi ni tujue Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia katika mambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa tunachokihitaji ni kujua Roho Mtakatifu ama hiyo nguvu ya Mungu inayokuja kwetu kutoka kwa Mungu inatusaidia sisi katika mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu na sura ya kwanza nafikiri mstari wa 12 na wa 13, maneno yamesema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Ina maana hawa waliomwamini Yesu wamezaliwa kwa Mungu ama kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana aliyempokea yeyote Yesu Kristo amezaliwa kwa Mungu, ama amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ama amezaliwa katika familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni tumwabudu.
Mapenzi ya Mungu ni tutembee katika kweli. Mapenzi ya Mungu ni tumheshimu. Mapenzi ya Mungu ni tukae katika upendo wake. Mapenzi ya Mungu ni tumjue yeye. Mapenzi ya Mungu ni tumtukuze yeye. Mapenzi ya Mungu ni tumsifu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila yeyote aliyempokea msaidizi wa kwanza aliyekuja kutusaidia sisi katika nguvu ya Torati, ili tuingize Torati ndani yetu, ili tutembee katika neema na kweli, alileta nguvu yake, na ile nguvu ilitufanya sisi tukazaliwa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukamwambia mwenzako kwamba mpaka hapa nishaanza kujua kwamba Roho Mtakatifu anakuja kunisaidia katika mambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema kwenye mstari wa 26 ndio wa kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26 akasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Ebu kuwa makini basi na mimi, kuwa makini basi na msomaji wako. Mwambie ndugu yako aliye karibu yako kwamba kuwa makini na msomaji wako. Msomaji wako amesoma hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Aliyekuwa anazungumza ni nani? Yesu. Haleluya. Aliyekuwa anazungumza ni Yesu. Roho Mtakatifu ataletwa au atapelekwa kwa jina la Yesu. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaamuru. Ina maana Yesu kuna mambo aliyotuamuru. Tunatakiwa tujifunze mambo hayo na tunatakiwa kukumbushwa mambo hayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja kutufundisha na kutukumbusha yale ambayo Yesu alituamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 kwenye mistari ya mwisho anasema, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna vitu tulivyoamriwa na Yesu na sisi tunatakiwa kuvifundisha kwa watu. Anapokuja Roho Mtakatifu anatufanya sisi kuvishika hivyo vitu ama kujifunza hivyo vitu ama kuvikumbuka hivyo vitu, vitusaidie kwanza sisi, alafu baadaye hivyo vitu tuvitumie kuwafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tangu kwa mwanzoni nimekuambia Roho Mtakatifu ni uwezo ama uwezesho ama nguvu inayofanya kazi kimaagano. Ina maana sasa nguvu ya Mungu iliyokuja baada ya msaidizi wa kwanza ilikuja kutusaidia kuyatimiliza ama kuweza kutembea sambamba katika nyayo kama Yesu Kristo alivyo kielelezo katika nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya Mungu iliyokuja baada ya Yesu inatusaidia sisi kutembea katika nyayo za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu unajua kuna tafsiri ambazo waga zinatokea, watu wanazitafsiri tofauti, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa funuo hili, amenipa funuo hili, amenipa funuo hili. Kwenye mstari wa 18 wa kitabu cha Yohana sura ya 14, mstari wa 18, Yesu anasema, Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kwa faida yako sasa. Mstari wa 18 wa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 unasema hivi: sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuwa Yesu baada ya kufufuka alikaa na wanafunzi wake, na Yesu alivyokaa na wanafunzi wake aliwafundisha mambo kadha wa kadha, alifanya nao tena mambo kadha wa kadha machache, lakini sasa akawaagiza waende Yerusalemu wakae hekaluni mpaka siku hiyo watakapopokea ahadi ambayo Mungu aliahidi. Kwa hiyo Yesu anapowaambia sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, anamaanisha kwamba sitawaacha mkae namna ya ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitawaacha mdumu namna ya ukiwa bila kuwa na nguvu ya Mungu juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sasa uko wakati mfupi sana ambao hao wanafunzi walikaa wakingoja nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu ya Mungu muda kitambo tu iliweza kuwazukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ambavyo tumeanza kujifunza na jinsi tunavyoendelea kujifunza ndicho kiwango ambacho Roho Mtakatifu anazidi kuiachilia nguvu juu yako, nayo hiyo nguvu inazidi kukufungua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sura ya 16, kuna maneno mengine Yesu anazidi kuyakazia kwenye mstari kuanzia mstari wa 7, 8, 9, 10 mpaka 16. Yesu anazidi kuyakazia akizidi kuwaelekeza wanafunzi wake ni nini ambacho wanatakiwa kukizingatia wanaposikia habari za kwamba Yesu anaondoka na kwamba ipo nguvu ambayo itakuja juu yao, itaendelea kuwaelekeza na kuwafunulia mambo yaliyo mapya. Mstari wa 7 wa sura ya 16 wa kitabu cha Yohana Mtakatifu unasema, lakini mimi nawaambieni iliyo kweli, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayemruhusu Roho Mtakatifu aje kwetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka, ili uwe na Roho Mtakatifu lazima umpokee kwanza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili nguvu ya Mungu iweze kuja juu yako, itakayokufundisha na itakayokuamuru kuyashika yote Yesu aliyoyaamuru tuyafanye, ni baada ya kumpokea Yesu Kristo, na hiyo nguvu inaruhusiwa na Yesu Kristo. Sikia Yesu anavyosema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa na Yesu Kristo katika udhihirisho wake wa kimwili ulikuwa unatosha kuyafanya mambo yote kudhihirika na mambo yote kufanyika bila kuruhusu nguvu ya namna nyingine ya Roho Mtakatifu. Lakini nguvu ambayo ni ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu inapokuja kwetu, inakuja kuyang'olea msumali maneno ya Yesu Kristo, matendo ya Yesu Kristo na shuhuda za Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu yako kwamba Roho Mtakatifu anakuja kung'ongelea msumari maneno ya Yesu Kristo, shuhuda za Yesu Kristo, maagizo ya Yesu Kristo na matendo ya Yesu Kristo. Mstari huu wa 7 anasema, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Ina maana Yesu anaenda kumruhusu Roho Mtakatifu, ama Yesu anaenda kuiruhusu nguvu ya Mungu itakayokuja juu yetu sisi ambao tumesikiliza mahusia ya Bwana, ili itusaidie na kutufundisha kuyashika yote Yesu aliyotuamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu: atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, 2 haki, 3 hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hiyo nguvu ya Mungu itakayokuja itahakikisha au itatuhakikisha ndani ya ulimwengu kwenye habari tatu. Itatuhakikisha kwenye habari ya dhambi, kwenye habari ya haki na kwenye habari ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu huwaniamini mimi, hawaniamini mimi kwa habari ya dhambi. Ina maana Roho Mtakatifu atakapokuja juu ya dunia, atakapokuja ile nguvu ya Mungu itakapokuja kwenye habari ya dhambi, itakuwa inatuelekeza kuwa yeyote ambaye hamuamini Yesu atakuwa ni mtenda dhambi. One. Everyone who never believe about Jesus Christ atakuwa amehakikishwa na ataelekezwa na Yesu, na Roho na nguvu ya Mungu kuwa ni mtenda dhambi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hamwamini Yesu, sisi ambao tunayo nguvu ya Mungu inatuhakikisha kwenye habari ya dhambi, we supposed to speak about them kwamba wewe ni mtenda dhambi kwa sababu haumwamini Yesu. Kinachotufanya hivyo ni nguvu ya Mungu inayokuja juu yetu ikatukumbusha na kutuhakikisha kwenye jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposoma kwenye kitabu hii cha Yohana sura ya 3 kwenye mistari ya 17, 18 tunakutana na habari hizi. Kwenye habari ya hukumu hapa neno la Mungu linatuambia kwamba kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Tunaposoma kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 18 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, wala watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua Mungu alitengeneza jehanamu kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake, si kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo huyu ambaye ni mkuu wa ulimwengu Ibilisi na malaika zake wamekwisha kuandaliwa hukumu yao ambayo ni jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote na majira yote Roho Mtakatifu anakuja kutuambia hata habari hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 12 ni mzuri sana ukiusikia. Anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini Hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yesu bado alikuwa nayo mengi ya kusema juu ya nchi, lakini kwa wakati ule bila kuwa na nguvu ya Mungu hatukuwa na uwezo wa kuyastahimili. Ina maana lazima ije nguvu ya Mungu, msaidizi wa pili, ili aweze kutusaidia kustahimili mambo mengine ambayo Yesu anahitaji kusema. Mstari wa 12, sikia, mwambie mwenzako msikilize msomaji na anayezungumza na wewe Mwalimu Julius. Sura ya 16 ya kitabu cha Yohana mstari wa 12 anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana unena kwa shauri lake mwenyewe, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiri unatembea na mimi zaidi kwenye ile maana niliyokupa ya nini maana ya Roho Mtakatifu. Nimekuambia kwenye habari za kufunua mambo mapya na habari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 na 14 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ina maana atakayoyasikia kwa nani? Atakayoyasikia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekwisha kusema machache, lakini anahitaji kusema mengine. Lakini kwa wakati ule bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ama nguvu ya Mungu hatutaweza kuyastahimili. Ina maana anakuja Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu inatufanya kuyastahimili, inatufanya kujua kweli mpya na inatufanya kupata taarifa na mambo mapya ya ufalme wa Mungu. Yeye atanitukuza mimi. Mstari wa 14, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunayoyasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu ni yaliyo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunalolisikia, mambo yote tunayopewa na Roho Mtakatifu, nguvu zote Roho Mtakatifu anazoziwezesha ziweze kutokea kwenye maisha yetu, ni yale Yesu Kristo aliyoyaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na shida kubwa sana. Unafikiri kuwa mtu anapo speak in tongue ndo amekuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaposikia mtu anahubiri ndo amekuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Acha nikwambie jambo moja, ni kwamba Roho Mtakatifu ama nguvu ya Mungu inatumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuyadhihirisha mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuache mstari wa 15 na tuache mstari wa 16, tutarejea baadaye kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishie hapa kwa sehemu hii, nikualike uendelee kufuatilia kwa sehemu inayofuata. Karibu sana.